Wakati fulani uliopita, mke wangu na mimi tulikuwa na fursa ya kuhudumu huko Vienna, Austria, mji mzuri, na tukiwa huko tulitembelea jumba la makumbusho ambalo lilikuwa na kazi bora za wasanii kama vile Raphael na Rembrandt. Na nilikuwa najua kwamba ikiwa picha hizo za uchoraji zingeuzwa kwa mnada, lebo ya bei ingekuwa katika mamilioni ya dola. Nimesoma kwamba uchoraji mmoja wa Vincent van Gogh uliuzwa kwa milioni 82 na uchoraji wa Picasso uliuzwa kwa dola milioni 104. Inanishangaza kuona kile watu wanachokiona kuwa hakina bei siku hizi. Hilo hunifanya nisimame na kufikiria kuhusu kazi isiyo na thamani ya Mungu. Unajua, kazi za sanaa zisizo na thamani kabisa katika jumba la sanaa la uumbaji ni kazi bora za Mungu mwenyewe, na hiyo ni mimi na wewe, familia yake iliyokombolewa. Mtume Paulo anatueleza katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 kwamba sisi waumini ni kazi ya mikono yake. Kwa maana halisi, sisi ni kazi yake ya sanaa. Sasa rangi bado haijakauka kabisa, kwa kusema hivyo. Kwa sasa sisi ni kazi inayoendelea, na tunatazamia siku ambayo msanii mkuu ataweka mkono wake wa mwisho kwenye maisha yetu, atatutukuza na kutukamilisha tutakapomwona uso kwa uso. Napenda kufikiria Warumi sura ya 16 kwa njia fulani kama jumba la sanaa la neema. Hawa ni kazi bora kabisa. Hawa ni watu waliomtia moyo Mtume Paulo katika maisha na huduma yake, na wanastahili kuangaziwa kwa namna fulani kwetu sisi. Paulo anawatuma salamu kwa watu kama 30 hapa anapomalizia sura hii ya mwisho. Sasa tunaporudi tena kwenye sura ya 16, Paulo anaanza kutuma salamu kutoka kwa Wakristo walioko pamoja naye Korintho, ambako anaandika barua hii. Paulo anamtaja kwanza kijana mmoja aitwaye Timotheo. Anaandika hapa mwanzoni mwa mstari wa 21, Timotheo mfanyakazi mwenzangu anawasalimu. Sasa Timotheo alikuwa karibu zaidi na Paulo kuliko labda mtu mwingine yeyote. Paulo amemimina maisha yake kumfundisha kijana huyu ambaye ataendelea kuwa mchungaji wa makanisa kadhaa, ikiwa ni pamoja na lile kanisa maarufu la Efeso. Timotheo alikuwa mtoto wa ndoa ya mchanganyiko. Baba yake alikuwa Mgiriki asiyeamini na mama yake alikuwa mwanamke Myahudi mwenye imani. Hatuambiwi hasa ni lini Timotheo aliamini, lakini kutokana na vidokezo katika kitabu cha Matendo tunaweza kuunganisha kwamba Timotheo pamoja na mama yake Eunike na bibi yake Loisi waliongozwa kwa Kristo wakati wa safari ya kwanza ya umishonari ya Paulo huko Listra, mji wa Timotheo. Eunike na Loisi tayari walikuwa Wayahudi waaminifu na walikuwa wamemfundisha Timotheo maandiko ya Agano la Kale. 2 Timotheo sura ya 1 inatuambia hivyo pamoja na sura ya 3. Hivyo Paulo alipofika kwenye safari yake ya umishonari, bila shaka akileta habari kwamba Yesu ametimiza unabii wa Masihi, basi waliamini kwa Yesu kama Masihi wao. Na niambie, kutokuwepo kwa baba mwenye kumcha Mungu nyumbani hakukuzuia kazi ya Mungu katika moyo wa yule mtoto mdogo aitwaye Timotheo. Tunaelekea kusahau kwamba kazi ya neema ya Mungu haijaamuliwa na vinasaba. Hali ya kiroho hairithiwi kamwe. Ndiyo, watoto wanapaswa kulelewa na wazazi wanaomcha Mungu, lakini Mungu hategemei urithi wa mtu fulani. Sasa, ikiwa una urithi wa kimungu, usilichukulie kuwa jambo hilo. Faidika nayo, jifunze kutoka kwayo. Kwa kweli, nenda mbali zaidi katika mwendo wako wa kiroho kwa sababu yake. Lakini kama hukuwa na urithi wa kimungu, usivunjike moyo. Mungu hafungwi mikono na historia ya familia yako. Timotheo alizaliwa na mama muumini na baba asiyeamini, lakini akawa kazi bora ya neema ya Mungu.
Sasa kwa hilo, Paulo anaandika hapa katika mstari wa 21, Timotheo mfanyakazi mwenzangu anawasalimu, na pia Lusio na Yasoni na Sosipateri jamaa yangu. Sasa Lusio alionekana nyuma katika kitabu cha Matendo ya Mitume wakati viongozi wa kanisa la Antiokia walipotajwa. Alikuwa amekuwa mmoja wa walimu waaminifu wa kanisa la kwanza katika mji huo. Kanisa hilo inaonekana liliendeshwa na timu ya wazee watano. Kulikuwa na Myahudi kutoka Kipro aitwaye Barnaba, kulikuwa na Mwafrika aitwaye Simeoni, kulikuwa na mtu wa tabaka la juu aitwaye Manaeni, rabi aliyeongoka aitwaye Sauli ambaye tunamjua kama Paulo, na Lusio, na ametajwa hapa. Kanisa hili la Antiokia wakati huo liliongozwa na mataifa, Myahudi, mtu mweusi, mzungu, ana wanaume maskini na matajiri. Sasa hiyo inakuwaje kwa umoja katika uso wa tofauti za kitamaduni? Na napenda kukuambia wapenzi, walithibitisha kuwa ubaguzi sio shida ya tabaka au tamaduni au rangi. Ubaguzi ni tatizo la tabia. Na wakati tabia yetu inarekebishwa na Yesu, ubaguzi hauna mahali pa kuishi ndani ya mioyo yetu. Naam, sasa anayefuata katika orodha hii ya watu watatu hapa ni mtu anayeitwa Yasoni. Anatokea katika tukio la kushangaza sana huko nyuma katika Matendo sura ya 17. Kundi la watu lilizusha ghasia huko Thesalonike na wakafika nyumbani kwa Yasoni wakimtafuta Paulo, na Yasoni akaburutwa mbele ya viongozi. Alistakiwa kwa kuwahifadhi wahalifu. Hatimaye aliachiliwa baada ya kuweka dhamana. Yote hayo yote ya kusema Yasoni aliweka maisha yake kwenye mstari kwa ajili ya Injili, na sasa Paulo ni kumtumia salamu za kibinafsi. Naam, mtu wa mwisho aliyetajwa katika orodha hii ni Sosipata. Katika Matendo sura ya 20 katika mstari wa 4, jina lake limefupishwa kuwa Sopata au Sopauto. Anatambulika kama Mberea. Alikuwa mmoja wa Waberoya katika Matendo sura ya 17 ambaye alimsikiliza Paulo akihubiri na kisha akalinganisha kile ambacho Paulo alihubiri na maandiko, kisha akaja kwenye imani katika Kristo. Naam, sasa pamoja na hayo, tunafika kwenye mstari wa 22 ambapo kusema ukweli tunashangaa kidogo kusoma hili. Mimi Tertio niliyeandika barua hii na wasalimu katika Bwana. Kwa kawaida tunasema kwamba Paulo aliandika kitabu cha Warumi, lakini Paulo hakuwa anaandika mwenyewe kimwili. Alikuwa anadikteta na Tertio ndiye aliyeandika. Baadhi ya wasomi wa Biblia wanaamini Paulo alikuwa na ugonjwa wa macho ambao ulikuwa mwiba wake mwilini ulioathiri uwezo wake wa kuona, hivyo alihitaji aina fulani ya katibu. Lakini hii ilikuwa ni fursa iliyoje kwa Tertio kuweza kuandika haya na sasa kwa Paulo kumwacha aongeze salamu yake binafsi kwa kanisa la Rumi. Sasa acha nionyeshe kwamba jina Tertio si jina linalofaa. Ni nambari. Ina maana ya tatu. Katika nyumba za Waroma, watumishi walijulikana kwa idadi fulani kuonyesha vyeo vyao katika kaya. Mtumishi mkuu angeitwa primus, nambari moja, anayefuata secundus au wa pili na kadhalika. Kwa hiyo fikiria hivi, Paulo amekuwa akitamka barua hii kwa mtumishi wa tatu kwa cheo katika kaya fulani hapa mjini, mtu ambaye amekuwa muumini wa Kristo. Sasa Paulo anaandika hapa katika mstari wa 23, Gayo ambaye ni mwenyeji wangu na wa kanisa lote anawasalimu. Gayo angekuwa mtu tajiri, tajiri kiasi kwamba nyumba yake ingeweza kuwakaribisha sio tu Paulo na marafiki zake, bali pia ilikuwa kubwa kiasi cha kuwakaribisha kanisa zima lilipokutana siku ya Bwana. Ni jambo la ajabu kuona mtu tajiri akitumia utajiri wake kumheshimu Bwana na kubariki kanisa la mahali hapo. Sasa kisha tunasoma hapa kuhusu Erasto, mweka hazina wa mji.
Sasa Erasto pia alionekana nyuma katika Matendo sura ya 19 mstari wa 22. Anaelezewa kama mmoja wa wasaidizi wa Paulo. Katika utamaduni wa leo, Erasto angekuwa na cheo cha mkurugenzi wa kazi za umma pale mjini Korintho, kwa sababu kweli alikuwa anasimamia barabara na majengo ya umma. Wachimbaji waligundua maandishi huko Korintho yanayotoka kipindi hiki cha karne ya kwanza yanayosema Erasto, kama shukrani kwa cheo chake cha hakimu, aliweka lami hapa kwa gharama zake mwenyewe. Ni ugunduzi wa kuvutia sana. Afisa huyu wa jiji alikuwa baraka kwa Paulo na kanisa, na pia alikuwa baraka kwa jamii yake. Na ni mfano mzuri sana kwetu leo wa mfanyabiashara Mkristo na jinsi anavyoweza kuathiri dunia yake kwa mema. Sasa tunaye mtu wa mwisho aliyetajwa hapa kwenye mstari wa 23. Paulo anaandika, ndugu yetu Quartus anawasalimu. Na tena kama Tertio alikuwa namba 3 katika nyumba, basi Quartus alikuwa namba 4. Alikuwa mtu wa nne katika mpangilio wa nyumba. Quartus maana yake ni wanne tu. Lakini hebu nikuambie kitu. Quartus hakuwa tu namba kwa Paulo. Haijalishi nafasi yake kati ya watumishi, Paulo alimchukulia Quartus kuwa sawa kiroho na waumini wengine wote kanisani. Kwa kweli hapa Paulo anamtaja waziwazi kama ndugu yetu Quartus. Na hebu nikuambie, kwa kuwa Paulo anaunganisha salamu zake na kiongozi wa jiji aitwaye Erasto, anawasilisha wazi kwamba watu hawa wote ni ndugu sawa katika Kristo na wanastahili kutajwa kwa usawa maalum katika barua hii iliyovuviwa. Basi kwa hayo tumemaliza ziara yetu kwenye jumba la neema la Mungu, ambapo kuna watumishi na mabwana, viongozi wa miji na raia wa kawaida, wote wanachukuliwa kama wanafamilia. Ana wote ni kama wewe na mimi leo. Vema, ni kazi bora za neema ya Mungu. Naam, kwa hilo hatuna wakati wa leo, wapendwa. Hata tutakaposafiri tena, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina. A name that truly resonates with a profound sense of grace and inherent strength is indeed a remarkable and beautiful designation, carrying with it a rich and meaningful heritage.